Na Samia zitanufaika kutokana na juhudi za serikali ya kaunti ya Busia kusambaza maji safi kwa umma. Kwa mujibu wa waziri wa maji kaunti ya Busia, Mhandisi Andrew Meso, taasisi kadhaa ikiwemo kambi ya jeshi ya Hakati zimo katika mpangilio wa kupata huduma hii ya maji safi. Akizungumza katika kituo cha kusambaza maji cha Port Victoria, Meso amesema zaidi ya wadi 4 za Bunyala na Samia zitanufaika kwa mradi huo kama mojawapo ya malengo ya Umoja wa Mataifa SDG 6.
Implemented to completion, it is going to serve a significant population of 45,000 population of Bunyala West, together with the 35,000 people in the upper side of Bunyala North and a few in Bwiri. We are also going to connect major institutions within the area, right from Bumbe Technical up to Hakati Barracks, yeah, coming down to the university, Bunyala Technical Institute and many other institutions. Ni mradi mkubwa sana kwa county government ya Busia. It's a flagship project. Lakini kwa sasa tumepeana nafasi in terms of site handing over. The project is covering Samia, a section of Samia, that is Bwiri Ward, and the lower side of Bunyala, which is Bunyala North, Bunyala West, and a fraction of Bunyala South. It is going to take off in January. We are just doing the preparatory works, and it's expected to be completed in 8 months. Project is estimated to about 150 million for this phase.
Na ningependa sana kushirikiana na my security team na kuambia Wanyala, tafadhali hii kitu ikiletwa, tafadhali tuchunge mali yetu. Hii kitu inafaa kutusaidia sisi kama Wanyala, sisi kama watu wa sub county ya Bunyala na Samia. Hizi pipes zenye zitaletwa, kwa sababu kuna kuanga na uhalifu mingi mingi, tafadhali kama Wanyala nawaomba tusije tukaziharibu, tusije tukazibomoa, tusije tukaziiba. Juu tukiiba mradi haitafanyika na hiyo maji haitatusaidia. Huku Budalangi tumekuwa sana na shida ya maji na zile magonjwa ambazo zinaletwa na maji kama bilharzia, cholera, typhoid, waterborne diseases zimekuwa zikienea sana huku Bunyala sub county. Lakini sasa hivi wenye wameletewa maji, tunatumaini kuwa hiyo maji itasaidia hawa watu na hizo ugonjwa zinaweza kupungua kwa at least some percentage.